Wakati nimefika hii ofisi mlinituma, nikakuta wakora wamejaa hapa, wanaibia watu pesa. Naambia wewe, oh, nitakupeleka Dubai, anakunyang'anya pesa, unapelekwa Dubai, badala ya ile kazi uliambiwa, unapatiwa kazi ingine ambaye ni ya tabu. Wanapeleka watu sehemu fulani. Hawa wakora wote, National Employment Authority, nikafanya clean up, tukaondoa kampuni karibu 100 ambazo zilikuwa kampuni za utapeli, tukasign bilateral agreement. Nikasema kabla Mkenya hajaenda nchi yeyote, lazima tuwe na makubaliano kati ya serikali ya Kenya na hiyo nchi. Na sasa tumeweka mtaratara ya sawasawa kwamba Mkenya yeyote anaenda kufanya kazi nje ya Kenya, lazima tujue anaenda kufanya kazi gani, analipwa pesa ngapi, tuko na atashughulikiwa namna gani, na akipata shida tutamrejesha nyumbani kwa njia gani. Tumesign, tumeandikiana ama kusign bilateral labour agreement na nchi 19. Sasa wacha niwaeleze. In the last 2 years, miaka ngapi? 2. Kwa sababu tumenyorosha, hata ukipata tu barua ya kufanya kazi nje ya Kenya, tunakupatia passport na siku 2. Zamani walikuwa wanatafuta passport mwezi 2, mwezi 3. Nyinyi mnanielewa? In the last 2 years, Wakenya ambao wameenda kufanya kazi Dubai, wameenda kufanya kazi Marekani, wameenda kufanya kazi Ujerumani, wameenda kufanya kazi Saudia, ni Wakenya 430,000, 430,000. Nyinyi mnanielewa, friends? Tuko pamoja? Ile pesa saa hizi tunapata kutoka foreign exchange imeongezeka by $1 billion kwa sababu ya Wakenya wanafanya kazi nje ya Kenya. Na ni kwa sababu niliwaeleza, ili tupate ajira lazima tuwe na mpango. Hakuna vile ajira ya vijana itapatikana hivi hivi. We must plan.